Niliwaambia tulieni. Unajua katika kipengele watu wanafeli. Watu wanaamini kwamba wanawake hawawezi. Haya, wanawake wanaweza hawawezi? Na mimi niliona fursa nikasema mimi kwenye kundi langu lazima nitumie akina dada. Leo nafanya vizuri au hafanyi vizuri? Asante sana mwanangu, umetisha. Ebane, sasa ebane, hao nao waleta hawa. Hao ndio wenye shughuli yao sasa hawa. Ukisikia wenye shughuli ndio wao ndio wamefika sasa. Mwe makini muone vyuma vipya kutoka nje ya Kigoma. Mko tayari? Yaani hawa ni hatari. Ukisikia baba lao amejipanga, basi ngoja nikuonyeshe nilivyojipanga. Sasa nakwenda kumleta pacha wangu mimi ambaye sasa hivi ndio msanii wa kike anayefanya vizuri mkoa wa Kigoma. Huyo si mwingine ni Dako. Wa ebane, huyu sitamwekea mbwembwe. Naomba waimbie watu ile nyimbo ya Kiingereza, When he ask you a question.
When he ask you a question, when you take him here, he get your attention. You're a kind of guy and a big guy. You should gonna wipe and kick it for a while. I can direct your style, but must know your smile. I saw your Facebook, so I know your Facebook. Relationship stand single, ready to mingle.
Okay, piga kelele. Anaweza hawezi? Ukisikia Dakos, huyu ndio pacha wangu. Popote nilipo ndipo alipo. Tomboy kazuri eti eh? Okay. DJ, sasa tunakwenda kwenye surprise zetu za leo. Tunakwenda kwenye surprise. Andaa ile kitu sasa yenyewe yani. Oh, nianzie Morogoro, nianzie Bukoba. Haya, wanaosema nianzie Morogoro mikono juu. Wanaosema Bukoba mikono juu. Haya sasa, anayefuata bonge moja la surprise anatokea mji kasoro bahari, Morogoro. Huyu si mwingine, watu wenye madigiri yao si mwingine ni Waje Jomili. Twende sasa, twende sasa. Oh, we DJ. Ebane, unajua wasomi hawapendi mambo mengi sana. Wao ni vitendo. Yeye aseme yeye ni nani hapo Wamalecan Official. Karibu dada.
Jamani, habari zenu? Wakubwa shikamoo, wadogo mambo zenu. Kwa majina anaitwa Miriam au Neira, natokea Kigoma Training College, nimemaliza miaka 3 kozi ya pharmacy. Niite Pharm Doctor. Niko natibu UTI. Wadada mpo? Wakina dada mpo? Wazee wa Zuma. Kigoma Training College. Natokea Morogoro, mji kasoro bahari. Nawapenda sana, nafurahi kutembea na Wamalecan
Ni piskali sio piskali? Yaani mkisema, yaani mimi nafuata nyewe mtakapoongea. Upande huu, hiki ni chuma sio chuma? Wakina dada, hiki ni chuma sio chuma? Asante sana mwanangu, shuka kapumzike zako pale. Okay. Ebane, mko tayari kwa chuma inayofuata? Tunakwenda chap chap kidogo. Huyu si mwingine, mtu mwenye madigiri yake si mwingine ni Revina. Okay. Ebane, niliwaambia tulieni, vyuma vipo ni. Huyu ataambia yeye ni nani hapo Wamalecan Official, watu wenye madigiri yao.
Wamarekani, Wamarekani, baba, baba. Yes, majina yangu wananiita Levina, mtoto wa daktari, binti daktari, binti binti. Wamarekani, nimemaliza pharmacy katika chuo cha Kigoma Training College, ni mkazi wa Bukoba. Wamarekani, nafurahi sana kujiunga na chama hiki kwa sababu chama hiki mna upendo, mna ushirikiano kama ninavyowaona. Wamarekani.
Asante sana mwanangu, kama kawaida wasema mambo ya hivi eh? Hii ni chuma sio chuma? Hii ni chuma sio chuma? Na huku mnasemaje? Sasa asante sana mwanangu. Okay. Mwandige, sasa huyu anayekuja, unajua watu wakisema Mwandiga hamna piskali, hivi ni kweli Mwandiga hakuna piskali? Sasa nataka niwaonyeshe watu kama Mwandiga kuna pisi na pisi zenyewe zimesoma, na huyu ndio atakuwa mtu wetu wa mwisho kwa leo. Chuma kutoka Mwandiga hapa hapa, hapo atatuambia ni chuma au sio chuma. Anayefuata si mwingine, mtu mwenye madigiri yake ya biashara anaitwa Salafina. Mwandiga kuna vyuma, hakuna vyuma? Nataka waseme sasa, wewe kwa sababu Mwandiga hakuna chuma. Hii ni chuma sio chuma? Ituambie yenyewe anaitwa nani na hapa Wamalecan Official ni nani?